Mkaribishe President aweze kuzungumza. President, karibu.
Assalamu alaikum. Wachezaji, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. It was a good day. Tumecheza mchezo wa robo finali kwenye kiwango kizuri. Everyone is happy, everyone is satisfied na performance yenu. Tumekwenda kwenye matuta, eneo ambalo Mungu hakutupangia. Lakini nataka niwaambie wote sisi kwa pamoja, we are satisfied with your performance. Tujipige makofi. Very satisfied, very satisfied na performance ya team. Very satisfied. Hakuna mtu tunayemdai hapa. Hakuna. Kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa na mchango mkubwa kwenye mchezo yote miwili. Mchezo wa Dar es Salaam na mchezo wa hapa Pretoria. Commitment ya hali ya juu tumeiona leo. Everyone. Na timu ambayo inataka mafanikio inatakiwa icheze hivi. Leo mchezo huu umeamuliwa kwa bahati. Lakini mchezo huu kwangu mimi umeamuliwa kwa dhulma. Umeamuliwa kwa dhulma na umeamuliwa kwa bahati. Dhulma kivipi? It was a clear goal tumefunga pale. Hakuna mtu ambaye hajaliona kama lile ni goli. Na Mwenyezi Mungu ametupeleka kwenye penati, hakutaka tuende mbele. Lakini tukija kwenye football part, kazi mlioifanya hapo uwanjani hakuna mtu anawadai. Commitment ya hali ya juu. We showed our characters kama wachezaji. Good performance, kila mmoja. Commitment ya hali ya juu. Mmepeperusha vizuri bendera ya timu yetu na bendera ya taifa letu. Mimi nataka niseme jambo moja la muhimu sana. Hapa ndio Mungu ambapo ametuandikia mwisho wa msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini msimu haujakwisha kwetu. Tunatakiwa turudi nyumbani, tuna FA Cup siku ya tarehe 10. Tunatakiwa turudi nyumbani, tuna NBC Premier League tarehe 14. Ratiba hizi ni muhimu sana kwetu. Malengo yetu tuchukue tena ubingwa nyumbani ili mwakani tuje tena tuiwakilishe Tanzania kwenye mashindano haya. Focus yetu ni FA Cup na ligi kuu ya NBC. Tuko pamoja? Sawa wanaume? Sawa? Lazima tuchukue ubingwa wa ligi ili tuweze kurudi tena kwenye mashindano haya. Na hiyo ndio focus.